Sisi tumetoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi SITE, chuo bora kabisa. Acha niendelee kula misele. Leo ni mwendo tu wa maswali, alafu mimi nitapata majibu. Habari yako kaka? Mambo? Naam, kama nilivyowaambia mimi leo ni Mr. Kibox na ndani ya kiboksi hapa kuna maswali, hivyo basi kila ninayekutana naye leo lazima nimchape swali ili aweze kutupatia majibu. Kaka, kwa sababu umekwisha kujitambulisha, hebu ingiza mkono hapa basi uweze kuchukulia kikaratasi chenye swali moja, na sisi tutakuuliza kwa ajili ya afya ya Watanzania wote na utatupatia majibu. Naam. Swali lake linasema, wakati wa makuzi ni mabadiliko gani yanatokea kwenye miili ya wavulana na wanajisikiaje? Leo niko na mwili tu, nilitoka kwa mdada na leo na sasa ni zamu ya mkaka.
Sawa sawa.
Tunaomba majibu.
Haya. Kama swali lilivyosikika kwamba ni wakati wa makuzi kwa mvulana kuna mabadiliko hutokezea. Je, ni mabadiliko gani na wanajisikiaje? Tukianza katika mabadiliko hayo, kwa mvulana anapokuwa katika makuzi, kwanza huongezeka uzito pamoja na mwili kuwa yani ngozi yake kuwa ya mafuta zaidi, mikono kuwa mirefu pamoja na mabega kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia mvulana anapokuwa anakuwa, uume wake pamoja na korodani huongezeka urefu, lakini uume kusimama pamoja ama kudinda mara kwa mara na kutamani kujamiana. Mbali na hayo, kuna mabadiliko ambayo yanatokezea siyo ya kimilikishi, maana kwamba hayapo katika mwili. Kutamani mwanamke au msichana ambaye anakuwa amekuridhisha na kuwa na uwezo wa kuweza kujimilikisha au kukubaliana na maamuzi ya watu wengine.
Nikushukuru kwa machache hayo uliyoweza kunipatia, na mimi basi niendelee tu kuambia Watanzania kwamba tupo City College, kitovu cha kila kitu.
Tena.
Tunapata elimu ya mazingira, tunapata elimu ya afya, na vile vile tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha kwa ujumla. Basi sina la ziada, mimi naendelea kuchukua kiboksi changu, naendelea kutembea.
Sawa sawa.
Nikutakie siku njema mzee. Haya, poa poa.